Serikali na vyombo vya dola wametakiwa kuchunguza na kuwachukulia hatua za kisheria waliohusika kuvunja amani wakati wa uchaguzi mdogo wa madiwani kwenye kata 43 Novemba 26. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimetoa maombi hayo walipotoa ripoti kuhusiana na vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu wakati wa uchaguzi. Upendo Michael ana maelezo zaidi.
Ni siku 5 tangu kufanyika kwa uchaguzi wa udiwani uliodaiwa kuzingirwa na vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu, ndipo LHRC wanakuja na ripoti yao iliyobaini uvunjifu mkubwa wa amani. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa LHRC Anna Henga anakutana na wanahabari jijini Dar es Salaam na kueleza kwamba vitendo hivyo vinasababisha hofu miongoni mwa wananchi kuelekea chaguzi zijazo.
Kituo kinatahadharisha kwamba matukio haya yasipokemewa na jamii nzima ni kiashiria kibaya na msingi mbaya utakaoathiri chaguzi zijazo, ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Hii itapelekea kutishwa kwa wapiga kura wasijitokeze kutekeleza haki zao za msingi za kuchagua viongozi wao, kuchochea uhasama miongoni mwa wananchi na wadau wengine wa uchaguzi, pamoja na kufifisha amani ya wananchi juu ya vyombo vya usimamizi wa uchaguzi na dola kwa ujumla.
Katika hatua nyingine, mwanasheria wa LHRC Benjamin Kaale ameiomba serikali kufanya maandalizi ya kimfumo, kisera, kisheria na kikatiba kama njia ya kudhibiti vitendo vya vurugu kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020.
Tunaweza tukaishia kuchagua viongozi mbeleni kwa kura chache kwa sababu tu ya vitendo kama hivi kuogofya wananchi. Pia tunashauri mchakato wa katiba pia uangaliwe, urejewe, kwa sababu kuna mambo mbalimbali yamekuwa yamelalamikiwa kwa kipindi kirefu, ikiwemo tume huru ya uchaguzi, lakini pia vyombo vya dola namna ambavyo vinatekeleza nguvu zao, mamlaka zao katika kusimamia chaguzi.
Uchaguzi mdogo umefanyika katika kata 43 ikiwa ni kuziba nafasi ambazo zilikuwa wazi baada ya waliokuwepo kufariki, kutenguliwa na mahakama na wengine kujiuzulu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.